Sana mpango wa kuwalisha wanafunzi, school feeding program.
Dishi na Kaunti.
Eh? Dishi na Kaunti.
Dishi na Kaunti.
Huo mpango umefikia wapi? Shule zote Nairobi sasa hivi watoto wanapata chakula?
Bado sio zote ambapo wanapata. Tulianza na majikoni kadhaa. Unajua ile model tuko nayo ni jikoni moja ina serve constituency. Na kulikuwa kuna jikoni.
Oh,
So jikoni moja inatoa chakula labda masahani 10,000. Tumemaliza 10 kitchens kwa sasa.
okay.
Jana nimekuwa Kayole 1 Primary, jikoni ya Embakasi Central. Pia nikaenda Njiru, jikoni ya Kasarani constituency. Jumamosi, Jumapili nilikuwa Toi Primary, jikoni imekamilika. So kuna jikoni 10 ambapo tumemaliza. Dagoretti South tayari kulikuwa na jikoni ambayo ilifanywa na CDF na mbunge. Kuna zingine 7 ambazo tunazindua. So last term watoto walikuwa wanakula 88,000 of them. 88,000. Sasa vile tumemaliza haya majiko, na si jikoni ati hii tu ati ya mawe, ukiangalia ni kitu noma.
Mawe tatu. Melody si mawe tatu.
Ati ya mawe tano nafikiri ni ya kusukuma chapo hapo.
Unataka kuja kupuliza moto. Kuja kuinama hivi kupuliza moto wake.
Ni kitu first class. Okay, let me show you. Unajua mimi napenda evidence, angalia. Look at that.
Oh, mashallah.
World class facility.
Hmm?
World class. Vile nilifungua ya Baba Dogo Primary, Mheshimiwa Kajwang' alikuwa tu wow, wow. Hii ni jumba ya serikali.
Mm.
Sasa ubaya jikoni iko smart, shule ndio inakaa iko chini. Tumesema pia tunasaidia shule. Yeah?
Eh?
So kuanzia first term itakuwa ni watoto 180,000.
Yes.
Okay.
Ya 180,000. After 10 weeks tukimaliza hizi zingine 7, 250,000 children watakuwa wanakula kwa shilingi 5. 5 bob. Let me tell you, unajua kwa mara mingi, na ni vizuri Wakenya wasikize. All interventions, juhudi zote za kuangalia njaa zimekuwa zinaangalia zile macounties ama maeneo ya kaskazini, arid areas, ati hapo ndio kuna njaa. Lakini hawajui urban areas kama Nairobi ni shamba ya mawe. Urban poverty sometimes ni zaidi, ni mbaya kuliko ya ushago. Ukiwa nyumbani kwetu, hata yeye atakwambia hata fence unachuna tu, ni kuna mboga hapo, kuna kuhu, kuna auntie hapo, kuna shosho, there's someone hawezi kanja.
Mm.
Lakini Nairobi shamba ya mawe. Nairobi unaweza kufa njaa na jirani yako kuna karamu. Kwa sababu ni everyone for themselves. Kama huna kitu hautapata mahali pa kulala wala chakula. So tulikuwa na 1 out of 4 children ambao wanakosa shule kwa sababu ya njaa. Na ukiambiwa uende lunchtime hawarudi. Meaning wanapoteza thuluthi moja ya elimu yao. Kwa sababu wakizidi hawarudi shule. Pahali tumeshaanzisha kwa hiyo 80,000 children. School enrollment, yani wale ambao sasa wamerudi shule imeenda hapo 150%.
Wow.
Jana nilionyesha waandishi wa habari kuna structure ya mabati imejengwa hapo Kayole kwa sababu wamesema na hii jikoni wale watoto ambao wamerudi shule ni wengi sana. Na ndio maana namshukuru rais na serikali kwa sababu vile nimeonyesha changamoto ya Nairobi, public schools ziko tu 209 plus ECDs tunafika maybe 235 thereabout, for 5 million people. Ukienda mashambani unapata constituency moja iko na shule 100 ama 150. So watoto wetu wengi hawaendi kwa shule formal, wanaenda zile upbet informal schools. Na nilikutana na hao walimu wa upbet juu pia wana struggle. Hizi shule ziko kwa nini? Informal settlements zetu kwa vitongoji. Pata shule Sunday ni kanisa, Monday ni shule, jioni ni mkutano wa mama, kesho sijui hata inakuwa bar jioni.
Ndio tulisomea huko.
Hivyo ndo Nairobi iko. So tumesema in the next 3 years tunaunda shule zingine, I mean, madarasa 5,000. National government wanafanya 3,500 na mlisikia rais akitangaza siku ya Jamhuri, na sisi tunaunda 1,500 ambazo ni za ECD. Nimetenga 500 million ambayo inakuja kwa supplementary, na yeye ameweka 1 billion ambayo alipitisha kwa supplementary. In these 3 years tutakuwa tumeona madarasa mengi kuliko yale nilipata nikiwa governor. From the time Mungu ajenge Kenya, ile madarasa imekuwa Nairobi, tutakuwa tumetengeneza zaidi ya zile ambazo tumezipata. Na ni jambo la busara. And let me tell you the best thing about the feeding program. Jua watoto ukienda Farasi Lane, ukienda Kangemi Primary, na kuna wakati nimewanunulia ng'ombe, nilinunua ng'ombe kwa show, ng'ombe mbili, wale champion, nikawapatia watoto mpaka nyama kwa chakula yao. Walifurahi. But the most beautiful thing, hawa watoto wanapata 650 grams ya chakula. Hata hawamalizi, wanarudisha nyumbani kwa wenzao. But ukiona furaha yao, ukiona tabasamu, The biggest thing is hawa watoto kujua kuna uongozi ambao inawajali. They feel cared for. They feel loved. Nilikuwa shule ingine walianza tu kuimba baba yetu kule Olympic. Watoto 5,000 wanakula Olimpo.
Olimpo.
Sasa tu baba yetu, ambia hapana mimi si. Sasa hapana ni wewe. Alafu imagine kuna jamaa nilimsikiza. Niliona Pastor Ken Aringo alikuwa ametweet, rafiki yangu. Akasema ameenda kwa kinyozi na hapo kuna mwana car wash. Akaona jamaa wake wa car wash ana furaha ambayo hajazoea. Akamwambia ni nini? Akasema hapana, mimi stress. Akaja ametupunguzia stress. Leo nipate nisipate, mtoto amekula. Na shilingi 5. Of course the meal is 50 shillings. Sisi ndo tume subsidize. Alafu hii saa nimevaa hapa, hii tap to eat ndio tunatumia kila siku. Hii tap to eat kwa line, kwa foleni tunaangalia tujue kama mtoto kwanza kama tuko na ruhusa ya kumlisha. Alafu tuone kama amewekewa hiyo shilingi 5. Ndo apate chakula. Na hata kama hajapatiwa, hakuna mtoto atatolewa kwa line. Na najua Wakenya watasema sasa pia tunaweza kusupport. Can I adopt a child for a month? Can I pay for 1 year? So nimepeleka regulations kwa assembly to create a structure semi-autonomous. Kuwe na board ya hiyo school feeding program. Tulete watu kama Melody akuwe board member, mtu wa Safaricom, mtu wa audit firm. Kwa sababu pesa hiyo ya watoto kula, siwezi kubali mtu aguse. Nimefurahi jana kuna wamama wanasema yani wewe sasa umetumaliza, kwa sababu hawa mama ambao nimewandika, the 2000 jobs zimepatikana na ni wazazi wa hawa watoto. So mama wao ndo wanapika. Nani atawekea mtoto kitu kwa chakula? Kuna watu walikuwa wamekaa wanapanga njama mahali ati watoto waharibike tumbo.
Oh,
Ah?
Naambia msiwahi leta siasa kwa kitu ya watoto kula chakula.
that's wrong.
Hadi kusponsor kesi kotini. Mpaka jaji akasema chakula ya watoto. Mnapinga chakula ya watoto. It is immoral. Sijui ni mtu unajua kama wewe umezoea haujai kulala njaa.
Naam.
Haujaenda shule na njaa ama kulala njaa. Hautaona faida ya sisi kuweka hapo. Nilipeleka waziri wa France of State and Development anaitwa Chrysoula wakati walikuja Africa Climate Summit. Nikampeleka Kibera. Aliona hiyo program. Unajua walinipatia 1.4 million euros kwa wale ambao labda hawatajiweza kabisa from the French government. Na wengi zaidi World Food Program, vile nenda School Meals Coalition Paris, the head of the World Food Program akaniuliza, "Governor, do you know what you're doing? Do you know what you're doing really? Can we take this model tuitumie Afrika nzima?
Wow.
Because this is the largest school feeding program on the continent." Ile jikoni ambayo tuko nayo kule Enterprise Road, Giga Kitchen ambao sasa partners wetu wamefanya, Food for Education ambayo inaongozwa na Wawira Njiru, is the largest kitchen in Africa. 60,000 plates. Sasa ile imebaki nitafute machine sasa ya chapo. Unajua sasa ni mchele na ndengu na but unajua ni proteins.
Maharage.
Unajua watoto kwa miaka hiyo wanahitaji proteins for growth.
Sisi tulikuwa tunakula tu mahindi na maharagwe tosha.
Imagine. But state of malnutrition in Nairobi iko juu sana na watu wajui.
Eh?
Na hiyo stunted growth ina affect brain development. So mimi na invest kwa future ya Kenya na future ya Nairobi. Na nimeambia wenzangu ambao wanataka labda kubenchmark, karibuni Nairobi tuangalie. So.